Mpendwa wa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Septemba 1 mwaka 2025. Somo la leo linasema maradhi ya kiroho na kimwili yaponywa.
Amka wewe usinziaye, amka sikia ujumbe huu. Amka ndugu, kumepambazuka, wokovu sasa ukaribu.
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya 23 inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa siri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu ambao wamepata nafasi ya kujifunza neno lako. Leo tunapoenda kujifunza neno lako kwa somo hili, enda nasi sawasawa na mapenzi yako, katika jina lake Yesu Kristo. Amina.
Njoo, Yesu bado anakupenda, njoo na mizigo yako. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike.
Dunia ni nyumba ya wagonjwa wengi mno, lakini Yesu alikuja kuwaponya wagonjwa na kutangaza kuwekwa huru kwa mateka wa Shetani. Yeye mwenyewe alikuwa na afya na nguvu. Aliwapatia uzima wake wagonjwa wanaoteseka na wale waliopagawa na pepo. Hakumrudisha yeyote aliyekuja ili kupokea uweza wake wa uponyaji. Alijua kwamba waliomba msaada wake walikuwa wamejisababishia wenyewe magonjwa, na bado hakukataa kuwaponya. Na pale nguvu kutoka kwa Yesu ilipoingia ndani ya roho hizi maskini, waliona hatia ya dhambi na wengi waliponywa magonjwa yao ya kiroho, kadhalika na magonjwa yao ya kimwili. Bado Injili ina nguvu hiyo hiyo, na kwa nini leo tusishuhudie matokeo yayo hayo? Yesu anahisi huzuni ya kila anayeteseka. Wakati pepo wanaporarua mwili wa mwanadamu, Yesu anahisi mateso hayo. Wakati homa inapounguza mkondo wa uzima, anahisi maumivu yake, na bado yuko tayari kuponya wagonjwa sasa kama wakati alipokuwa hapa duniani kimwili. Watumishi wa Kristo ni wawakilishi wake, mifereji kwa ajili ya utendaji wake. Anatamani kutekeleza nguvu yake ya uponyaji kupitia kwao. Katika namna ya uponyaji wa Mwokozi, kulikuwa na masomo ya kujifunza kwa wanafunzi wake. Katika tukio moja, aliyapaka macho ya mtu kipofu matope na kumsihi, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 ya 7. Uponyaji uliweza kuletwa tu na nguvu ya tabibu mkuu, lakini Yesu alitumia wakala sahili wa asili. Kwa wengi walioteseka ambao walipokea uponyaji, Yesu aliwaambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yohana Mtakatifu sura ya 5 ya 14. Hivyo alifundisha kwamba ugonjwa ni matokeo ya ukiukaji wa sheria za Mungu za kimwili na kiroho. Taabu kubwa ulimwenguni isingekuwapo ikiwa watu wangeishi kwa kupatana na mpango wa Muumbaji. Yesu amekuwa kiongozi na mwalimu wa Israeli ya zamani na aliwafundisha kwamba afya ni tuzo ya utii kwa sheria za Mungu. Tabibu mkuu aliyeponya wagonjwa huko Palestina alikuwa ameongea na watu wake kutoka kwenye nguzo ya wingu, akiwaambia kile ambacho walilazimika kukifanya na kile ambacho Mungu angewafanyia. Kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, alisema, na kuyafanya yaliyoelekea mbele yake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kutoka sura ya 15:26. Pale walipotimiza masharti, ahadi ilithibitishwa kwao. Katika kabila zao hakuwepo mwenye kukwaa. Zaburi ya 105 aya 37. Tumaini la vizazi vyote, sura ya 86. Hii ni Septemba 1, somo likisema maradhi ya kiroho na kimwili yaponywa. Nikuache na waimbaji kutoka Nyambaje SDA Choir kule Bukima, Musoma, wakikuletea wimbo unaosema Amka wewe usinziae. Mungu atubariki sote na nikutakie majukumu mema siku ya leo.
Amka wewe usinziaye, amka sikia ujumbe huu. Amka ndugu, kumepambazuka, wokovu sasa ukaribu. Amka wewe usinziaye, amka sikia ujumbe huu. Amka ndugu, kumepambazuka, wokovu sasa ukaribu. Njoo Yesu bado anakupenda, njoo na mizigo yako. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike. Njoo Yesu bado anakupenda, njoo na mizigo yako. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike. Sikia habari njema, habari za uzima wa milele. Amua sasa uje kwa Mwokozi, wokovu ni wako. Sikia habari njema, habari za uzima wa milele. Amua sasa uje kwa Mwokozi, wokovu ni wako. Njoo Yesu bado anakupenda, njoo na mizigo yako. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike. Njoo Yesu bado anakupenda, njoo na mizigo yako. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike. Njoo Yesu bado anakupenda, njoo na mizigo yako. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike. Umesumbuka na shida za dunia, njoo leo upumzike.
Na shida za dunia, njoo leo upumzike.